Ya wafugaji katika eneo la Kulamawe, wadi ya Kinna, eneobunge la Garbatula, kaunti ya Isiolo, wamerejelea mfumo wa jadi wa Waborana wa kulisha mifugo almaarufu Dedha uliotumiwa nyakati za ukoloni, ardhi inayotumiwa kama malisho ya mifugo. Wafugaji hao wanasema mfumo huo unasaidia kutunza malisho ya mifugo hasa ukame unapobisha.
Miaka 3 tangu kufufuliwa kwa mfumo wa jadi wa Dedha katika maeneo ya kulisha mifugo katika eneo la Kulamawe, wadi ya Kinna, eneobunge la Garbatula, kaunti ya Isiolo, kuna mengi ya kufurahia. Mfumo huo unaruhusu utunzi na udhibiti wa ardhi ya malisho ya mifugo, huku wafugaji kutoka jamii nyingine wakiruhusiwa kulisha mifugo katika ardhi hiyo.
Mfugo kwa kweli imepungua na lakini the impact, ukilinganisha impact za sehemu zetu na zile sehemu zingine ni tofauti. We are better than the rest kwa sababu ya mpangilio yetu.
Mfumo huo umerejelewa baada ya ukame uliodumu kwa muda mrefu.
Kama tujuavyo, saizi kuna changamoto nyingi na baadhi yao ni tabia nchi ile tunaita climate change, huwa inachangia kufuruga mambo na ufugaji. You know, 80% of this community are pastoralist. So usipofanya mikakati strategy katika mpangilio ya maji na malisho, huwa utaumia sana ama utakuwa element at risk.
Mafanikio ya mfumo wa Dedha wa kutenga kwa maeneo ya kulisha mifugo umesaidia kuhimili athari za ukame katika kaunti ya Isiolo, mpango huo ukifadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya.
Na community resilience hapo before ilikuwa chini kidogo, lakini through the assistance of the DRIC project na implementation of these data activities, even the resilience capacity ama resilience level imekuja juu.
Through DRIC project, they were able to reclaim the system, and now their area is well managed and the capacity of livestock is controlled, and through that they are able to have higher production of high producing livestock.
Kamati ya Dedha katika eneo la Kulamawe imepokea mafunzo na inajumuisha wadau kutoka maeneo mengine ya ufugaji katika kaunti ya Isiolo yakiwemo Garbatula, Sericho, Cherab na Chari. Kupitia mfumo huo, idadi ya mifugo katika eneo hilo la malisho inathibitiwa ili kuzuia mkusanyiko wa mifugo katika ardhi ya